Na huku wanafunzi na wazazi wengi wa shule za msingi wakisherehekea matokeo mema ya mtihani wa KCPE, uongozi wa shule ya msingi ya EL View katika kaunti ya Uasin Gishu umechukua hatua ya kusherehekea pamoja na wale ambao hawakupita mtihani huo. John Wanyama anatueleza ni kwa nini.
Kwa kawaida shule nyingi huwa haziwatambui wala kujihusisha na wanafunzi ambao hawakufanya vyema kwenye mitihani yao, lakini iweje shule hii kujivunia wanafunzi ambao hawakufanya vyema?
No, they are not failures. In fact, they're the company owners. So there is nothing like your child must get 400 for them to thrive in life. There are a lot of children who are at 200 now who are going to thrive so well in life.
Not all is lost. Marks, whatever. Sometimes even it depends on how somebody wakes up during the examination. Sometimes some other factors affect. Even girls, we know. Sometimes it may not have been their good days.
Mkuu wa shule hii anasema kuwa wanafunzi hawa ambao hawakufanya vyema, wao ndio hutilia maanani masomo na talanta zao, na mwishowe huwa mabwenyenye na watu muhimu katika jamii.
Robert Kiyosaki said that C students hire A students to run their companies. We celebrate all children according to their abilities.
The mark that I got is 236, and I'm proud of it. I like to be like Mercy Masika. I like the way she sings.
Waliandaa karamu ya pamoja bila kubagua viwango vya alama na kuwapa motisha wale ambao hawakufanya vizuri.
So parents out there, kindly enjoy your child, celebrate your child, whether they've gotten or they give you A or C. Just look at what they smile at every day. Look at what they are happy to do every day.
Hatua hii kamwe haina maana kuwa wanafunzi wazembee darasani, la hasha, ila wajikakamue kupita mtihani. Lakini wakikosa kupata alama za juu, wafahamu kuwa si mwisho wa safari ya elimu. Wanaosema husema kuteleza sio kuanguka. Ndiposa shule hii ya msingi ya EL View inawasherehekea wale ambao waliweza kufanya vyema na hata wale ambao hawakuweza kufanya vyema, kwani wana imani na wana matumaini makuu kwamba pia wao huenda wakawa watu wa muhimu zaidi katika taifa hili. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni John Wanyama.